Wataongea tu. Watu hawawezi kuacha kuongea. Ukiwa mwema wataongea, ukiwa mbaya wataongea, usipofanya chochote wataongea. Sasa dawa yao ni nini? Ni kuendelea kufanya tu hata kama wanaongea, kwa sababu wewe ndiye unayejua Yesu uliyekutana naye kisimani amekufanyia nini. Huyu mwanamke alikutana na Yesu kisimani, alafu Yesu akamwambia mambo ya maisha yake. Halafu huyu mwanamke anaenda mjini, anakutana na watu, halafu anawaambia jamani, njooni muone tu aliyeniambia mambo ya nyumbani kwangu. Unafikiri hakuna waliomkatisha tamaa? Unafikiri hakuna waliomwambia bwana we unajulikana kila mahali, Samaria yote hii, kila mtu anajua kwamba wewe umekuwa na wanaume tofauti tofauti. Inawezekana amepata taarifa zako, halafu anajidai kama nabii. Unafikiri hakuna waliomkatisha tamaa? Lakini huyu mama aliendelea kushikilia kwa sababu alikuwa anajua ukweli ni upi. Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho, kwa sababu wakukinyang'anya wapo. Kile ambacho umekiamini, kile ambacho kimeleta matokeo kwenye maisha yako, kishikilie, usikiachie kwa sababu watu wanaongea.